Tunatarajia kuwaona kwenye mikoa yote ambapo tunakuja. Asanteni sana.
Asante sana William Mpinga.
Asante sana sana kakaangu William, ni mkuu mkurugenzi wa soko pale Tigo, kwambia jazo jazwe tena, na kwa sababu mmetuwezesha kutusikiliza na kutupa namba kubwa, basi tunakuja kuwajaza huko kwa kila mkoa na sisi. Lakini nimkaribishe pia kakaangu Jasper, mkurugenzi wa masoko kutoka Pepsi, zungumze mawili matatu, hawaambii wa Tanzania wamsikie. Baraka, karibu sana.
Kumshukuru sana kwani amekuwa kipaumbele, akiwa kipaumbele zaidi kuhakikisha kwamba anaunga product yetu pamoja na kile ambacho anakifanya yeye vizuri zaidi, ambavyo ni kama mnavyojua ni kuendelea kubadilisha mambo, kuendelea kuhakikisha kwamba tunaleta vitu vipya. Na sisi Pepsi hatujakaa nyuma, tumekuwa tunahakikisha tunaenda spidi sawa na yeye kuhakikisha kwamba tunaleta bidhaa ambazo zinaendana na wakati, ambazo zinakubalika kwa wateja, hata ukiangalia kwenye upande mzima wa bei. Na ndio maana sasa hivi tuna kampeni ambayo inasema Pepsi mpaka basi. Maana yake ni kwamba kwa kila occasion au kwa kila situation ambayo unahitaji kutumia product, basi product za Pepsi ndo ziwe jibu lako. Na hapa tunaongelea Pepsi, Mirinda, Mirinda Fruity au tunaposema Mirinda nyeusi pamoja na 7 Up. Hii imetupa wigo zaidi kwa sababu tunapokuwa tunafanya hivi tu pamoja na Wasafi pamoja na Diamond, tunakuwa tunafikia wateja wanaweza kutuelewa, na tumekuwa zaidi tukiongelea swala la kwamba sisi tuko kwenye bei nzuri ya shilingi 500 kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaopenda soda zetu wanapata kuweza kufurahia product zetu bila kuumiza mfuko wao. Kwa hili nasema kwamba occasion ambayo tunakuja sasa hivi kuifanya ambayo ni ya muziki, then tutakuwa na product zetu zote tena kuhakikisha kwamba tunasherehekea, tuna enjoy, tuna launch radio ya Wasafi na vile vile tunakunywa soda za kutosha. Asanteni sana.
Ama baada ya hapo, kama nilivyosema awali, mimi leo sitakuwa na maneno mengi, lakini kwa support yenu, kwa namna mvyoendelea kutuunga mkono bega kwa bega, imesababisha Wasafi Media kuwa na figures tofauti tofauti ambazo zina nguvu, vijana mbalimbali ambao wanafanya kazi kwelikweli na kusababisha mpaka tunakuwa hapa. Kwa siku ya leo tofauti tofauti tutakuwa nazungumza kuelezea mambo tofauti tofauti. Ona kuna boxer pale, pikipiki. Kiangalia kwa pembeni naona kuna gari aina ya Teza. Nashtushwa wallahi. Jambo gani linakuja? So tusikilize. Umerudishe kwa kakaangu Mwalimu Kitenge.
Sawa, asante sana CEO kwa maneno mazuri kabisa. Mmesikia bwana, hii ni tumewasha na Tigo. Jaza tukujaze tena, alafu unakunywa Pepsi mpaka basi. Nataka nini tena? Bana Kahama tunakuja.
Wanaenda kujazwa burudani.
Tunaenda kuwajaza burudani.
Burudani.
Sasa baada ya kusema hayo na kusikia, sasa tungependa kusikia Wasafi FM ina vipindi gani? Maana tunaisikia tu Wasafi FM, je, huko tunapokwenda kwa mfano Kahama wanaenda kutupokea sasa, wanataka kusikiliza sasa hivi, wanataka kujua na wao Wasafi FM tuna vipindi gani? Mkurugenzi wa vipindi kutoka Wasafi FM Nelson Kisanga, karibu sana.
Nashukuru. Nashukuru sana brother Kitenge. Nashukuru sana brother Kitenge. Mimi naitwa Nelson Kisanga. Mimi naitwa Nelson Kisanga, ni mkurugenzi wa vipindi wa Wasafi FM. Actually naona watu wengi wanacheka kwa sababu wanajua mimi sio mwongeaji sana na ni mtu wa fitna. Yeah, kwa hiyo mimi naweza kuongelea vitu vitatu kabla hatujaongelea vipindi vya Wasafi FM ambavyo na uhakika wengi wetu tumekuwa tukiona umahiri na ubunifu ambao tumekuwa tukiuweka kwenye vipindi vyetu. Vitu vitatu ambavyo ningependa kuongelea swala la ubunifu, juhudi na kumwomba Mungu. Naamini kabisa kabla sijaanza kuongelea hivyo vipindi, tusingeweza kufanya vipindi vyenye ukubwa kama havina ubunifu, kama tujaviwekea juhudi na kama tujamuomba Mungu. Kwa niwapongeze watangazaji wote wa Wasafi FM ambao wamejaribu kwa namna moja au nyingine kila siku kuweka ubunifu kwenye vipindi vyetu, kuweka juhudi na kumwomba Mungu juu ya media yetu na vipindi vyetu. Niwapongeze sana watangazaji wote. Lakini swala la mwisho ambalo ningetaka kuongelea ni kwamba vipindi vyetu vipindi vya Wasafi FM tumevianza mwaka 2019. Yaani radio yetu sisi bado ni radio changa, lakini radio changa ambayo iliweza kunguruma kama Bwana Simba kwa muda mfupi. Kwa sababu ya hivyo vitu vitatu tu ndio vimeweza vikitusaidia kwa muda wote huu mchache ambao tumeweza kufanya vitu vikubwa. Tuna kipindi chetu cha asubuhi ambacho kinaitwa Good Morning. Actually tulikizindua msimu wa corona, na kama tunavyojua msimu wa corona ulikuwa ni msimu mgumu sana, na uhakika hakuna media ambayo iliweza kuzindua kipindi chenye ubunifu na kikawekwa content ambazo ziliweza kuwa na mashiko na kikafanya still kwenye wakati mgumu kama ule, kama kipindi cha Good Morning.
Ndio.
Baada ya kipindi cha Good Morning kuna kipindi cha michezo ambacho kinaongozwa of course na brother yetu Maulid wa Kitenge.
Ndio. Sports Arena.
Na nadhani tunaukumbuka uzinduzi wetu, tulikutana hapa. Tunakumbuka ubunifu ambao uliowekwa, tunakumbuka kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na watangazaji wa Sports Arena mpaka kufikia hapa. Na sasa hivi kwenye ripoti hapa bosi ameongea kuhusiana na ripoti za sisi kuwa namba moja. Nataka nimpe nyongeza kwamba sisi sio namba moja kwenye media peke yake, sisi ni namba moja mpaka kwenye vipindi. Ukiongea Sports Arena sasa hivi unazungumzia kipindi namba moja, not only namba moja tu Dar es Salaam na Pwani, sehemu ambapo tumekuwa tukisikika kwa muda mrefu, ila namba moja Tanzania nzima.
Safi kabisa.
Kipindi cha michezo namba moja Tanzania nzima, na nahisi hilo liko wazi, halihitaji kujielezea. Ukiangalia figa tu ambazo unaziona huku Edu Kumwembe, kule Kawambwa, huku Kitenge, Ahmed Abdalla, tayari namba moja.
George Ambangile, George Jobu, sports lady namba 1 nchini Tanzania, Mwanaidi Suleiman tuko naye.
George Ambangile, George Job, hata Shombo, yes.
Ndio. Kuna mkali wa dimba, Paul Mkai tuko naye hapa.
Yeah. Kai.
Winga teleza, winga teleza kama digidigi.
Kuna mzee wa Kudere.
Mzee wa Kudere Ricardo Momo tuko naye hapa kaka nini?
Yes. Yeah, kwa hivyo ni kipindi ambacho kinajieleza kwamba of course ni kipindi namba moja cha michezo. Baada ya hapo tuna kipindi ambacho kinaitwa Mashamsham, kinaongozwa na dada yetu Dida pamoja na Idris wa Kitaa na Juma Lokole. Kipindi ambacho kimeweza sasa hivi kina umri wa kama miezi 7 kama sio 8, lakini kimeweza kuwa nyota ya mtaa.
Ndio.
Nikiongea nyota ya mtaa ni kwamba kipindi ambacho kiliweza kuwa na mashiko makubwa na kikatoa mtangazaji wa kike namba moja ambaye ni Dida. Hizi takwimu ambazo hata bosi wetu ambazo ameziongea sio kwamba sisi tunajitungia au ni takwimu ambazo sisi tuna kitengo maalum cha kujia kupata takwimu na kupost
Maana kuna watu wao na kitengo chao.
inaposemekana.
Ndio.
Hizi ni takwimu ambazo ziko wazi, hata mashirika na hisi watakuwa wanazijua kwa sababu ni hazijifichi.
Ndio.
Yeah. Baada ya hapo tuna kipindi ambacho kinaitwa The Switch, kinaongozwa na brother yetu Lil Omi pamoja na Amigel na Raymond Mshana. Nadhani sasa hivi ndio kipindi pendwa cha entertainment. Ukiingia hata kusikiliza, kuingia kwenye YouTube na kusikiliza kwa kipindi, content zake za kila siku, yani maudhui ambayo yanakuwa yanarushwa na hawa jamaa, na uhakika ni dhahiri utasema kwamba hiki ndio kipindi cha entertainment namba 1. Kwa sababu kwa miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sidhani kama kuna kipindi jamani kimetoa Alteza jamani.
Kizazi.
Tuwe wazi. Tunajua kabisa vijana wanapenda magari, wanapenda Alteza. Tukasema hivi, jinsi gani tunaweza kurudisha kwa hawa vijana ambao wanatusikiliza na wamekuwa wafuasi wetu wa kila siku. Sio tu kutaka wao watusikilize, bali kutaka kuwaonyesha kwamba tuko na nyinyi. Na ndio maana unaona mchuma hapo tambo atakuja kuuelezea.
Kwa sababu yeye ndo mhusika rasmi wa hiyo kampeni. Baada ya hapo tuna kipindi kinaitwa Mgahawa. Ni kipindi ambacho ni changa, kina takriban kama miezi miwili na nusu kama sio mitatu, Bwana Orest. Lakini bara lake hata wadhamini nadhani kinajieleza. Kimepangiliwa kitu kiko katika mfumo wa content ambazo za kujielewa. Ni drive show ambayo yenye mashiko, inatangazwa na watangazaji mahiri kina Adela Tilia, Orest Kawau, Sekion David na Baba Levo. Yeah, baada ya hapo kinafuata Sports Court ambacho kinaongozwa pia na timu yetu ya sports ya watu wale wale ambao wanafanya Sports Arena. Ni kipindi ambacho cha jioni ambacho kinakupa burudani za kimichezo na ripoti kutoka sekta tofauti tofauti za kimichezo duniani. Vipindi vyetu hivi hatukuishia hapo tu, tumejaribu kuhusisha baadhi ya vipindi vyetu kuhusiana na mambo ya kijamii. Tumekuwa tukifanya mambo mengi ambayo yameleta mashiko ya nchi. Kama naweza nikawakumbusha kwamba kipindi cha Mashamsham kilisimamia project ya Superwoman. Ni project ambayo iliweza kufaulu kwa ukubwa, japokuwa ilikuwa ni project yetu ya wanawake ya kwanza. Hatukuweza kuitabiri ukubwa wake mpaka tulivyoenda kuona, aha, kumbe kipindi chetu kina nguvu, kumbe media yetu sasa hivi ina nguvu. Umati wa watu ambao ulikuwa umetokea pale kwa ajili ya promotion nzuri, kwa ajili ya mashiko ambayo tulikuwa tumeyatengeneza kwa watu. Ile project ili work out 100%. Pia tumekuwa na project tofauti tofauti kwenye vipindi kama kipindi cha Good Morning. Tumekuwa tuna project msimu huo huo ambao tunawaambia tulikianzisha kipindi kwa mazingira magumu ya ule ugonjwa ambao kiuhalali dunia nzima ilikuwa hujui kwamba utaisha lini. Tuliweza kusema kwamba sawa, tunaanzisha kipindi lakini tunafanya nini kwenye jamii? Tulianzisha kampeni ambayo inaitwa Sikiliza Piga Tukulipie, kwa sababu baadhi ya watu wengi walikuwa wako majumbani kutokana na kazi nyingi kufungwa, kurudishwa manyumbani, shule kufungwa, watoto wako manyumbani. Tukajiuliza Watanzania wana laki kitu gani wakiwa na wingi wa watu manyumbani? Tukasema ni umeme na maji. Of course watoto wakiwepo wataangalia TV kwa muda mwingi, watu wakiwepo watatumia maji kwa wingi. Tukaanzisha project ambayo ilikuwa ni yetu sisi wenyewe, indoor project, ambayo tulikuwa tunawalipia watu kwenye kipindi kwa kusikiliza, unaweza kulipiwa umeme na maji. Kwa siku tulikuwa tunawalipia watu watano, ambayo unaweza kuona kabisa kama una population ya watu watano kwa siku, ina maana kwa wiki ni watu 25, sio wadogo wala si haba. Yeah. Na project nyingi ambazo tutakuja kuzielezea wakati tunaendelea kuendelea kusikilizana na kuwa karibu. Lakini vile vile radio yetu imeweza kuwashika hata baadhi ya mikoa ya watu. Mimi naweza nikasema, CEO anaweza kawa anaelewa. Sisi tunaenda Kahama, lakini Kahama tunajulikana. Kahama sisi tunajulikana. Sports Arena Kahama inajulikana. Ndio maana tukasema kwamba ngoja tukuletee Maulidi Kitenge. Kwa sababu gani? Sisi vipindi vyetu vyote ni visual. Yaani inamaanisha vipindi vyetu vyote tunavionyesha live. Hakuna kipindi chetu hata kimoja ambacho hakionekani live kwenye mtandao wa YouTube na vingine kwenye TV. Hiyo yote ni kujaribu kuona kwamba kama hujanisikia basi.